Mimi ninaitwa Engineer Amani Mafuru, ni katibu tawala msaidizi upande wa miundombinu, lakini katika shughuli hii nimemwakilisha katibu tawala wa mkoa katika mafunzo ambayo yameandaliwa na Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari katika zoezi la mafunzo ya majaribio ya utoaji wa huduma ya barua za utambulisho wa ukazi kwa ajili ya kupata huduma mbalimbali. Kama mnavyofahamu, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kwa Mheshimiwa Rais iliwezesha Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kuendesha zoezi la anwani za makazi. Sasa baada ya zoezi hili kukamilika na uhakiki wake kufanyika, hatua ya pili inayofuata ni kuangalia mfumo wa NAPA namna unavyofanya kazi. Sasa jana tulikuwa na wataalam, maafisa watendaji wa kata, watendaji wa mitaa pamoja na viongozi wengine katika mafunzo kama haya ambayo yalikuwa yanalenga kutoa uelewa wa namna gani sasa watakavyotumia mfumo wa kidijitali kwa ajili ya kutoa barua za kazi ili wananchi waweze kuzitumia katika kupata huduma mbalimbali. Baada ya mafunzo ya jana, leo tumewaita taasisi. Kama mnavyofahamu, wananchi wetu wanahitaji huduma mbalimbali. Wanahitaji kupata huduma ya maji, wanahitaji kupata hati za kusafiria, wanahitaji pia kupata barua za kuwatambulisha wanapokwenda kutoa udhamini kwa wananchi ambao labda wamepata jambo lolote pale katika vituo vyetu vya polisi, lakini wanapokwenda kufungua akaunti zao benki wanahitaji pia kupata barua ya utambulisho. Sasa ili kurahisisha yote haya, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliwezesha Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kuanzisha mfumo huu wa anwani za makazi. Kwa hiyo katika awamu hii tunakwenda kurahisisha, badala ya mwananchi kuhitajika aende mpaka kwenye ofisi ya afisa mtendaji wa mtaa au kwenye ofisi ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa au aende kwa afisa mtendaji wa kata ili kupata barua ya utambulisho. Mwananchi sasa ataweza kuomba barua ya utambulisho kidijitali kutoka katika mfumo. Sasa hawa wanaokutana leo ni wakuu wa taasisi ambazo nimezitaja hapo nyuma, watu wa benki, lakini wako watu wanaohusika na usafirishaji wa mafuta, wako wenzetu wa uhamiaji, polisi, lakini na taasisi zingine, ambao hawa wote kwa namna moja au nyingine, aidha unakwenda kuomba kazi wewe kama dereva, inatakiwa upate barua ya utambulisho. Unataka kwenda kufungua akaunti, uwe na barua ya utambulisho. Tumeona ni vizuri na wenyewe tuwaite wapate mafunzo haya ili wasaidie kwamba mwananchi anapotaka kupata barua ya utambulisho hahitaji sasa kwenda kwa ofisi ya afisa mtendaji wa mtaa au kwa mtendaji wa kata, anaweza akaiomba kidijitali mahali popote atakiwa amekaa nyumbani na akapata barua ile, akaweka pamoja na viambatisho vingine, akavipeleka mahali panapohusika kwa ajili ya kupata huduma. Kwa mafunzo haya ni ya majaribio, na kwa Dar es Salaam tumepata upendeleo wa pekee. Yanafanyika hapa kwa majaribio katika wilaya tatu. Yanafanyika katika wilaya ya Kigamboni, yanafanyika katika wilaya ya Ubungo, yanafanyika katika wilaya ya Ilala. Na katika maeneo haya imechaguliwa mitaa mitatu ambayo jana ilipata mafunzo haya, na baada ya wakuu wa taasisi kupata mafunzo haya leo wanakwenda sasa kufanya majaribio ya moja kwa moja ili kuona namna gani sasa mfumo utakavyoweza kuwapatia barua za utambulisho wakati wanapokwenda kupata huduma mahali pengine popote. Baada ya hili kukamilika, wenzetu wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari wametuarifu kwamba sasa wata scale up ili iweze kuendelea katika maeneo mengine ya Dar es Salaam, lakini na katika nchi kwa ujumla.
Jina langu naitwa Shakibu Nsekela, ni mjumbe wa timu ya uratibu ya mfumo wa anwani za makazi kitaifa kutoka Wizara ya Mawasiliano Dodoma. Sisi tumekuja rasmi kwa ajili ya kutoa mafunzo na uelewa katika baadhi ya mikoa ambayo imeteuliwa kwa ajili ya matumizi ya mfumo wa anwani za makazi. Mfumo wa anwani za makazi kama mnavyofahamu ni mfumo unaolenga kuifanya Tanzania iwe ya kidijitali, ikiwa na maana kwamba taarifa za wananchi au za Watanzania zipatikane kidijitali kwa ajili ya kurahisisha utoaji na upatikanaji wa huduma. Mfumo huu umeanza karibu miaka miwili iliyopita, kwa wakati ule tunafanya sensa za makazi.
Anwani za watu na makazi wakati ule ndio ulianzisha mfumo huu. Kwa sasa tumeenda kwenye hatua ya tatu ambayo ni kwa ajili ya matumizi ya mfumo wa anwani za makazi. Na katika matumizi haya serikali imeainisha maeneo ya kuanza kama pilot katika matumizi ya mfumo, na Dar es Salaam ikiwa ni mojawapo. Kwani tuko hapa? Kwa hapa Dar es Salaam tumechagua wilaya ziko tatu. Kuna wilaya ya Ilala ambayo ni jiji la Dar es Salaam, Kigamboni na wilaya ya Ubungo. Na vile vile kuna maeneo Zanzibar na Pemba nako ni awamu hii ambayo ya kutoa mafunzo ya uelewa. Kwa nini? Lengo ni kwamba baada ya mfumo kuanzishwa rasmi na kuanza kutumika, tumeona kwamba kwa sababu mfumo huu unalenga katika utambuzi. Sasa wananchi wanatambua mara nyingi kwenye shughuli za huduma, wanapotakiwa kwenda kupata huduma wanaambiwa wajitambulishe, waje na barua ya utambulisho kutoka kwenye maeneo yao. Sasa mfumo huu sasa hivi tunakuja awamu hii kwa ajili ya wananchi watambuliwe kidijitali. Na hii inafanyika vipi? Ni kuwezesha watendaji wa mitaa waweze kuwatambulisha wananchi kwa kidijitali, na hiyo kuwapelekea kuondoa usumbufu wa gharama, muda na kadhalika katika kupata utambulisho. Kwa hiyo mafunzo haya leo yanalenga kuwajengea uwezo wadau. Wadau ni watu gani? Ni wale ambao wanahitaji utambulisho ili waweze kutoa huduma kama polisi, uhamiaji, mabenki, unaona, na watu wengine wa aina hiyo. Tuwapa uelewa namna gani watakuwa wanaweza kumtambua mwananchi kwa njia ya kidijitali. Mtendaji wa mtaa ataandika barua kidijitali, ataandika kwa mfumo, atamtambulisha mwananchi anaishi kwa eneo lake, na yule mtoa huduma awe rahisi kuingia kwa mfumo na kuona ile utambulisho moto kwa mtendaji. Hii itafanyikaje? Mwananchi ataingia kwenye mfumo, atajaza taarifa zake, atazituma kwa mtendaji. Na mtendaji kwa sababu wananchi wake wa eneo lake atakuwa anatambua kwa njia ya mfumo, ataconfirm kuangalia mwananchi ameomba maombi yake anakaa nyumba gani, ataangalia kwenye ile nyumba, ataangalia wakazi wa ile nyumba ni watu ni akina nani, ataona jina lake kama lipo, atathibitisha. Kama akishathibitisha, ana forward, anatuma ile maombi kwenda kwenye taasisi husika. Taasisi husika, mwananchi akifika pale kwenye huduma ataenda na barcode, na namba fulani, namba ambayo itapata utambulisho itaonekana kwenye simu yake. Akifika pale mtoa huduma ataangalia namba, ataingiza kwenye mfumo, ataona taarifa za yule mwananchi na hivyo kuendelea kutoa huduma. Kwa hiyo kwa kuanzisha mfumo huu, serikali inaamini kwamba itarahisisha huduma na kupunguza gharama na mzigo kwa wananchi ambao walikuwa mara kwa mara wakwenda kujitambulisha, kupanga mistari, kupanda usafiri na kadhalika, na hiyo kupelekea huduma kuwa rahisi, lakini vile vile na kuweka taarifa sahihi kila mahala. Kwa hiyo mwananchi anaweza kujitambulisha leo, ikatokea shida baada ya miaka 5 au 6, bado utaingia kwenye mfumo ukuta taarifa zake kwamba mwananchi huyu kweli nilimtambulisha na alikuwa anakaa eneo fulani. Kwa hiyo lengo kuu la mfumo huu la kazi yetu iliyotuleta hapa ni kuhakikisha kwamba sasa wananchi wanatumia mfumo wa kurahisisha huduma zao ambao ni mfumo wa kidijitali.